Hivyo naendelea kumshukuru kwa imani yake kwangu. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, cha msingi ufanye kazi. Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga. Lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia waziri endelea, na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa uamuzi huu wa Mzee Mkapa ndio ukawa ufunguo wa kuanza ujenzi wa barabara za lami na madaraja mengi nchini, ikiwemo barabara ya Kibiti na Nguruguru Lindi hadi Mingoyo, Dodoma Singida, Kyamyorwa Geita, daraja la Mkapa, daraja la Umoja linalounganisha nchi yetu na majirani zetu wa Msumbiji na kadhalika. Hivyo basi, Watanzania hatuna budi kumshukuru Mzee Mkapa kwa uamuzi wake huu wa kishujaa uliotufanya Tanzania kuanza kujenga barabara zetu kwa kutumia fedha zetu za ndani. Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia. Lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa